Wamesikia tu ya kwamba huyo aliyetuudhi hapo kwanza sasa anaihubiri nini? Imani ile aliyoiharibu zamani, wakamtukuza Mungu kwa ajili yangu. Sema, watamtukuza Mungu kwa ajili yangu. Hawatokuona tena yule wa mwanzo, sasa umebadilika na umefanya upya. Mimi muda mwingine afika kule nyumbani, huyu ndo mtumishi kweli, mtumishi huyu ndo namjua huyu hatari, kwa sasa hivi tunamtumikia Mungu. Basi Mungu kweli anajua kuokoa watu. Hata huyu pia ameokoka, hata huyu pia anamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kuokoa watu. Watu wakamtukuza Mungu kupitia Paulo. Walipoona Paulo licha ya maovu yote aliyoyatenda yale, leo anamtukuza Mungu. Huyu Mungu ndiye kuabudiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anabadilisha watu, na hata kuwepo hapa ni kwa neema, ametubadilisha. Hatukuwa hivi. Wewe tulikuwa na historia mbaya, lakini Yesu ametubadilisha. Tukikuelezea vitu vyenyewe unasema hey, kumbe bora vya kwangu afadhali. Yesu anatubadilisha na watu wanatukuzwa. Wakati mwingine watu wanatusubiria, atasubiri kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa, huyu atarudi kama tulipo. Lakini anashangaa tunazidi kwenda. Yesu anatubadilisha. Heri wewe uliyezaliwa katika hali ya neema. Unajua kuna watu wamezaliwa kwenye neema, kwenye wokovu. Huwezi kuona utamu wa Yesu kama ulikuwa umetoka upande wa pili au ulikuwa unatumika vile. Ukihamia kwa Yesu ndio utamuona. Unakuta mfano alizaliwa katika familia ile ndani hapo Kristo, Salamu Maria na nini na vitu vingine vinaendelea hapo. Kristo umetamalaki. Kwa hiyo hajawahi kupata ile shurba ya kwamba kweli nilipita kwenye hali fulani mpaka ukamwona Yesu hapa. Ndio maana kwenye kumtumikia Mungu ukipita katika hali fulani utamtumikia mara 10 mpaka watu wanashangaa, hey, vipi? Anambia mimi nimemuona Yesu kabisa akinitendea. Kwa sababu kuna pahala fulani huyu, usimuone Paulo. Paulo alipita pahala ambapo akasema huyu Yesu mimi nitamtumikia. Na sio kwamba alipita ili baadaye amtumikie Yesu. Ndio njia pekee ilikuwa kumleta kwenye system. Kitabu cha Galatia kinasema na wewe mtumishi wa Mungu uliyekuwepo mahali hapa. Mungu anasema na wewe asubuhi ya leo kupitia kitabu cha Wagalatia. Tafakari sana na kujiuliza kipi ambacho Mungu anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika neno kanisa. Kanisa linaweza likawa jengo, kanisa likawa mtu. Fungua Matendo ya Mitume sura ya 11 anzia mstari wa 24 pale. Jina la Bwana libarikiwe. Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Kisha akatoka kwenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa. Wakakusanyika pamoja na nini? Na kanisa, na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa nini? Wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kanisa la leo ambao ni mimi na wewe limepoteza kwa kiwango kikubwa nafasi yake. Limebaki kutembea katika hali ya mazoea na kutoka katika ile njia ya Mungu aliye hai. Imetoka katika ule mfumo ambao mwanzoni lilipaswa liwe, na ndio maana Gombo Maranatha tunasema tuna mpango wa kuisha kanisa lile lililokuwa la kwanza lirudi tena na kuamka tena. Mapokeo ya kibinadamu yametamalaki sana, ndio maana tumeanza kusoma swala la Galatia pale. Kama unaweza kunielewa kwa msaada wa Bwana. Mafundisho ya kibinadamu yametamalaki kiwango ambacho kimepoteza kanisa la leo na kutokusimama katika mfumo wake. Mathayo sura 16. Nami nakuambia wewe ndiye nini? Petro, unaweka jina lako. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kristo Bwana ndiye mwamba. Anasema kwako nataka kulijenga kanisa, malango ya kuzimu halitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Huyo anazungumzwa hapa ni kila anayemwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Azungumzwa hapa askofu, mtume, nabii. Amen. Hapa anasema nami ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote ya kwamba yeye ndiye nani? Ndiye Kristo. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Kristo alijua ya kuwa atafufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, Nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Mungu anasema na wewe leo kwa habari ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kristo aliwaambia wanafunzi wake, msimseme vyote ambavyo vimo. Kanisa la leo linaongea. Linaongea. Mambo hata hayajatimia yashatoka. Mipango hata haijatimia yashatoka. Sasa unajiuliza hii imetokaje? Una mpango kufanya jambo fulani, subiri likitimia. Shida sisi Afrika tunapenda sifa. Nataka nifanye hiki, likitimia expose. Sema. Kristo aliwakataza. Sababu inabidi muwe siri. Rudi nyuma yangu shetani. Petro aliambiwa, rudi nyuma yangu shetani. Hakuambiwa rudi nyuma yangu Petro. Alikuwa anaambiwa pale ni shetani. Kanisa ukimwambia rudi nyuma yangu shetani, kakimbia, aenda kusali kwenye mazoea. Jana nilikuwa nasikia kuna mwanamuziki mmoja wa Injili amefariki hivi karibuni. Anatamba tamba kwenye mitandao huko, amefariki. Sasa alikuwa na mwenzie ambaye alikuwa anatarajia kufunga naye ndoa mwezi wa 5. Sasa ameshafariki, kilichobakia ni kwenda kuzikwa. Sasa yule mwenzio anahojiwa na vyombo vya habari ya kwamba huyu alikuwa muumini, kumbuka ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili, alikuwa anasali wapi? Cha kushangaza ni kwamba hajulikani alipokuwa anasali. Kanisa alikuwa anasali mwanzoni, mchungaji anasema hapa alishaondokaga muda. Kwa hiyo cha msingi wanaenda pale kumuomba Bwana tumstiri. Sasa jiulize, hao waimbaji wa nyimbo za Injili hata makanisa hawana ya kusali. Lakini sisi tunawasikiliza. Hana kanisa yenyewe la kusali, hana. Anaimba Injili. Sasa sijui Injili anasali wapi? Alikuwa anasali wapi? Kwenye mazoea, kwa mitume na manabii ambao hawezi kuzika wafanye chochote. Kanisa lako mama ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linakimbia majukumu. Lakini wakati mwingine pia watumishi wameshapoteza. Sio kwamba watu wanapenda kwenda huko kwenye mazoea. Wakati mwingine watumishi wa Pentecost Church na huduma zingine walishapoteza nguvu ya kiroho. Sasa mtu anapata wapi majibu yake? Kwa sababu anaona kila siku kwenye media wenzake wanaombewa, wanapokea, wanabarikiwa. Watumishi waliopo katika eneo husika hawapokei, hawatoi. Kwa anakimbilia kwenye mazoea kwa sababu anaona kule kuna majibu. Kumbe kuna majibu ya hila. Kwa maana yake watumishi wameshindwa kusimama katika nafasi yao. Rudi nyuma yangu shetani, aliambiwa Petro. Kanisa la leo pokea hiyo na uweze kubeba. Na aliambiwa Petro, Petro hakuwahi kukasirika na akumwambia Petro nje, alikuwa mbele ya wanafunzi. Akumwambia mbele ya laiki ya watu wengi. Wakati huo Yesu alimwambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Jamani, kanisa likitaka kumfuata Yesu inabidi lifanyeje? Jikane, alafu jitwike msalaba wako kisha umfuate huyu Yesu. Jikane my friend, jitwike msalaba wako mfuate Kristo. Kujikana ndo kuna kipengele, kujikana ndo shida. Jina la Bwana libarikiwe. Kristo akusaidie uweze kujikana, bila hivyo huwezi. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Unajua kuipoteza nafsi, unapoteza nafsi kwa ajili ya Kristo, sema utamuona. Kwani itawafaidia nini mtu akiupenda ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja kwa utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mimi Mungu atanilipa kwa kadri ya matendo yangu, na wewe Mungu atakulipa kwa kadri ya matendo yako. Kila mmoja atalipa kwa kadri alivyopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja atalipa kwa kadri alichopewa na Mungu. Hasa unajipima ndani yako, hiki ambacho nimepewa na Mungu hiki nitakiweza kukilipa? Kanisa, sizungumzi na jengo, zungumza na mtu. Ujijue kwa nini wale waliitwa Wakristo, kwa sababu huenda walitembea kwa mfano na kina Petro anaonekana kwa mfano wa Kristo mwenyewe alivyo. Huyu ndio Yesu. Fungua Luka sura 18 mstari wa 17. Luka 18 mstari wa 17. Amini nawaambia, mtu yoyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii kamwe. Shuka my friend. Mtoto mdogo huwa anapokea maelekezo. Mtoto mdogo anapaswa kuwa na utii. Mtoto mdogo anapaswa kujishusha. Mtoto mdogo huwa ni wa kuongozwa. Kama ukishindwa kubonyea, kushuka chini, ukataka kuwa mkubwa kwa sababu ya jambo lolote lile, Mungu akutumie. Endelea kushuka na kunyenyekea mbele za Bwana, kwa sababu Mungu, naomba nifundishe, naomba niongoze. Kutaka kuwa inuka kama kanisa, Napaswa uwe mdogo na Mungu ili akutumie na kuinuka zaidi, si ndio Fred? Kanisa linasemaje kwenye ile Mathayo sura 18:19, walipo wawili watatu nami nipo katikati yao. So hapa Kristo yupo. Hakuna kanisa, yaani kanisa walipo wawili watatu nami nipo katikati yao, tayari hilo ni kanisa. Tayari katikati yao hapo Kristo yupo na anatenda kazi. Mathayo 18:19. Hakuna binadamu katika sayari dunia au mtumishi ambaye ana kanisa lake. Kanisa ni la Kristo. Ndio maana Petro aliambiwa chunga kondoo wangu. Petro, chunga kondoo wangu. Alikuwa anasema kwenye Yohana sura 21 mstari wa 15, chunga kondoo wangu, chunga kondoo wangu, chunga kondoo wangu, chunga kondoo wangu. Mungu anataka uamsho katika kanisa la leo. Ifike pahala ambapo hata akija mgeni, yaani mgeni tu anapokuja Gombo Maranatha, ajue mchungaji ni mtumishi Jose. Huyu ndo mchungaji wenu eh. Hivi Mama Mori ndo mchungaji wenu eh. Bwana Yesu asifiwe. Hivi Mama Fei ndo mchungaji wenu. Yaani unafika kipindi mtu anaona hiyo. Sasa yule ni mchungaji wenu eh. Ah, hamna, baba askofu ndo yule pale. Hamna bwana, mchungaji wenu ndo huyu. Yaani ifike pahala ijulikane namna utakavyosimama na kukua kiroho. Yaani taka kufika hapo. Hivyo ndo mchungaji wenu eh. Huyu ni huyu. Ah, nyinyi mnanichanganya. Yaani wakati mwingine ukimshirikisha mwenzio akija akikutana na mtu mwingine anasema, "Hey, nyinyi ni watumishi wachungaji wa kanisa gani?" Namna ambavyo mnalifahamu neno la Mungu, namna ambavyo mnamjua Yesu, namna ambavyo sio unakutana na Mkristo anasema ameokoka, anamjua Yesu Kristo, mkikaa ah. Alafu ngoja niwaambieni kitu kimoja watu ambacho hakijui. Wao usipate tabu kumjua mtu ambaye hajaokoka. Mtu ambaye hajaokoka huwa anajionyesha mwenyewe direct. Ukikaa naye hata dakika 5 hazifiki unamjua. Yaani ukienda kukaa sehemu na mtu ambaye hajaokoka, ukikaa naye tu dakika 5 nyingi utaona kwamba huyu hajaokoka. Kuanzia mazungumzo, kuanzia ukaaji, kuanzia utembeaji, kuanzia kila alicho, kuanzia mavazi. Hata anaweza kavaa hivyo proper, lakini kama hajaokoka, ukikaa naye dakika 5 nyingi, unajua sasa huyu bado. Hata salamu mtu akikusalimia, unajua hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linatakiwa libadilike, tusitembee katika wokovu wa mazoea. Yes, alisema pale nanilio, sikufundisha kwa namna ya kibinadamu, sikupendeza wanadamu. Lazima kanisa lipaswe kufundishwa namna ya kuishi na kutembea sawa. Petro alikuwa akitembea, tunasema kama Yesu, kama Yesu. Wakina Filipo, wakina Yohana, wote walitembea hivyo.